Tumeona viongozi wa Kenya Kwanza na viongozi wengine wenye wanaunga serikali mkono wakisema our children have become indisciplined, they lack moral values. Last year kulikuwa na demonstrations. Hiyo demonstration ilifanywa na vijana, sana sana vijana wa Gen Z. So hiyo demonstration, actually demonstration ilianzia kama online. Hiyo kitu ilikuwa inadiscussiwa online, ndio wakafikiana wakaenda streets wakafanya demonstration ya kureject the finance bill. Tukaona many of young people walipoteza maisha yao wakati ya hiyo demonstrations. Tukaona property ilikuwa destroyed. Government was using excess force to the demonstrators. Of what people are not happy about it at all. And even our constitution is against the thing of police using excessive force to the peaceful demonstrators. So vijana kuona vijana wenzao wanakufa, kuona baada ya Ruto na Raila kuungana pamoja ni kama wakatengeneza serikali, it's like hiyo demonstration ziliisha, lakini watu walirudi online wakaendelea tu kucriticize serikali. So kitu ikaenda for long, watu wamekuwa online wa criticize serikali, lakini imefika at a point watu walicriticize serikali, wanaunda kama zile cartoons, zile pictures zinaonyesha president ako kwa casket. Last year December mliona the abduction cases ikakuwa ni kama serikali ndio imekuwa ikiabduct hawa vijana. So actually Kenya Kwanza leaders and the people who are supporting the Kenya Kwanza government wamekuwa wakisema our youths, we lack the moral values and qualities. So this thing need all of us to come together. The religion leaders, parents are at the center of teaching our youth the moral values. Of course, pia viongozi nao, unajua vijana nao wanasema viongozi, this thing they learn from our leaders, because mtu kama Joho before aingie kwa serikali amekuwa akitusi serikali. Unakumbuka Atwoli venye alikuwa anaongea? Atwoli ndiye alisemanga wakate miti maana Ruto atajiua, wakate miti huko Sugoi. Saizi sasa yeye ndiye anasema vijana wengine wamepotokwa na mwelekeo. So I know this thing actually is not going to work because we have said enough's enough. We cannot continue living in a country where justice is not there. Kwa sababu Kenya is like another people are above the law. Kama unaona the Inspector General of Police Mr. Kanja aliambiwa afike kotini akakataa kufika kotini. Hiyo ni kutuonyesha nini kama sisi citizens sasa? Kama viongozi wenyewe wana disobey the laws, what about us? So Kenya, actually the direction that we are going ni direction moja ngori sana, na our country it's at a wrong direction. And 2027, what I urge you, my fellow youths, tuchukue kura, to register as voters. Ikifika 2027 tufike kwa ballot, tupigie viongozi wenye wako na maono ya kuendeleza ni taifa mbele. Si uchague kiongozi kwa sababu anatoka kwa kabila yako ama kiongozi kwa sababu amekupatia pesa, umchague, baada ya kumuingiza huko yeye ndiye atakuja kutuumiza. So Kenyans, actually we need to change and check on that. I've been doing these videos, ziko pale YouTube, full videos. Kenyans, we need to change our mentality and the way we think so that we can have the same view ya kujiendeleza we as Kenyans na tuta move far.